Ule ule mfumo ambao sasa hivi watu wanamkana Dimita kocha, ukaenda kutengeneza nafasi ya nne ya Mpanzu mpaka sasa.
Kocha. Ndio.
Kwa sababu gani? Mbele naona hatari kubwa kuliko iliyotokea jana Benjamin Mkapa.
Ngoja ngoja Miraji. Yaani kwamba mbele kubaya kuliko
Mbele ligi inaweza kukulipa ndani ya dakika 15 tu
upate matokeo.
ukafanya matumizi mazuri ya nafasi, mechi ikaisha. Kipindi tunawakumbusha Petro, unaichafua brand ya timu na mara moja hujui mpira na wewe muoga.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa toki mtu. Mpanzu kukosa yale magoli hujamfuatilia Chagamba.
Unamaanisha nini Miraji?
Kaanza kwenye ligi, nenda kairudia mechi ya JKT. Yakubu mwenyewe ukimkagua bado ana makosa mengi sana.
Bado
Na atakuja kutugharimu. Anapenda kuisifia Yanga. Lakini shida ya Yanga inajisifia yenyewe, yeye iko peki. Mimi nakutolea mfano mdogo. Ukubwa wa Mpanzu unataka amue mechi gani? Hivyo nikuulize, Mpanzu anataka kuamua mechi gani?
Ya JKT
Na JKT anashinda kuamua. Haya, twende katuamulie na Petro. Anashindwa kuamua.
ameshindwa.
Takiwa ujiulize. Umeona? Kwa nini CAF kwenye group stage hawafungi vali? Muule.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Tulienda bila mshambuliaji wa mwisho na timu ikacheza ovyo sana.
Ni kweli? Dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Chagamba, kwangu mimi huu ndo muda mwafaka sasa kupunguza kidogo mapenzi na chama langu.
Kwa nini?
Sasa Chagamba, kama watu hawakuhurumii.
Huruma na bwana, mimi niko stesheni kama kawaida yangu. Wiki iliyopita nilikuwa na wewe stesheni hapa hapa tukikusanya maoni ya kuelekea michezo ya juzi pamoja na jana, na leo niko stesheni baada ya kupata matokeo ya mchezo wa juzi pamoja na jana. Niko na Miraji mara moja, kilichosababisha nikamfuata Miraji mara moja. Wapo wasioamini Miraji ya kwamba kile ulichokizungumza jana kilikuwa ni sahihi, ya kwamba kocha alikuwa sio tatizo jana. Wengi wanaamini kabisa kwamba mifumo ya kocha inairudisha Simba nyuma, na wapo waliozungumza akiwemo ndugu yako Edi Kilio ya kwamba hata kama Simba inashinda, inashinda huku inateseka mno. Mifumo ya kocha ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaangusha wana Simba. Ni kweli? Kwanza kwema.
Alhamdulillah, kwema Chagamba. Namshukuru Mungu kumekucha.
Ndio.
Nipo maskani, nimekuja kuchukua baraka kwa viongozi wangu.
Ukitoka hapa ukakitafuta cha kutafuta.
Tukapambane, si unajua mpaka tutoke ndo tule.
Ndio.
Chagamba, kikosi kilivyotoka mimi mwenyewe niliungana na akina Edi Kilio. Lakini
Uliungana nao kivipi Miraji?
niliungana nao kwa sababu moja. Kile kikosi kilivyotoka hakina mshambuliaji wa mwisho.
Ndio, namba 9 tunamaanisha.
Namba 9. Sijui unanielewa? Ukija kuangalia katika mchezo wa mwisho tuliocheza Benjamin Mkapa, timu haikucheza vizuri, tulienda na mfumo ule.
Ndio.
Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Tulienda bila mshambuliaji wa mwisho na timu ikacheza ovyo sana.
Ni kweli? Dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Zingizini. Lakini yapo matukio ambayo tulienda kujifichia kwenye ule mfumo.
Ndio.
Cha kwanza, sisi tushapita, tuna pressure.
Magoli 3 ugenini.
Cha pili, ratiba inatubana. Manake tulikuwa tuna mchezo na TRA, tulikuwa tuna mchezo na Azam, tulikuwa tuna mchezo na JKT Tanzania.
Ndio.
Sijui unanielewa? Tukaona wachezaji mona wamecheza chini na mfumo umekuwa chini kwa sababu tunahitaji mapumziko, mona tutunze nguvu
Wakacheze michezo inayofuata.
kwa michezo inayofuata kwa sababu ratiba ilikuwa back to back.
Ndio.
Tukaenda kujifichia kule. Na kweli tulienda kujifichia sehemu salama, jambo likapita.
Na kwa sababu mshapita haikuwa maneno.
Sasa mimi nilivyokiona kile kikosi jana, nikaona mfumo umerudiwa na kitu kingine nikaona yaenda kutokea yale yale na Zingizini.
Mfumo umerudiwa. Ndio.
Ndani ya dakika 15 Chagamba mimi sikuwepo kwenye upande wa kocha.
Ndio.
Tulicheza ovyo sana ndani ya dakika 15 jana, lakini baada ya dakika 15 mimi nilimuelewa Dimita.
Jana hiyo. Miraji, ndani ya dakika 15 za mwanzo ulikuwa upande wa kocha.
Yaani kikosi kilivyotoka nikaona ya Zingizini anatokea na dakika 15 za mwanzo yani sikuwepo kabisa upande wa Dimita.
Ila baada ukaona yale yale.
Lakini baada ya dakika 15 mimi nilimuelewa Dimita.
Zile 15 za mwanzo ulimuelewa kwenye kipi? Ulikuwa hauko naye upande mmoja kwa nini?
Timu ilicheza ovyo, yani timu ilienda kucheza kama na Zingizini.
Vile vile.
Vile vile.
Ndio.
Hey, timu inatoka nyuma salama, ikifika kwenye zoni ya mwisho Chagamba hata tueleweki tunacheza vipi.
Mchanganyiko.
Na ukija kuangalia Petro, watu wao wakati walikuwa warefu sana.
Mchanganyiko.
Alafu walikuwa wanaweza kutuini kwenye mipira kati na mipira pembeni. Maana yake tunahitaji tukimbie kwa kila eneo. Si ndio sababu ya kupanga ule mfumo?
Ndio.
Ukimbie kwa kila eneo.
Kwenye ile zoni yako ya mwisho. Pembeni uwe na hatari, kati uwe na hatari. Umeona? Na ukija kuangalia wale wachezaji wanahitaji mipira ambayo wakiwa kwenye safari, sio waanzishe safari. Mpanzu anahitaji mpira awe kwenye safari.
Ndio.
Budo anahitaji mpira awe kwenye safari.
Ndio.
Morris Abraham anahitaji mpira awe kwenye safari.
Ndio.
Sasa ile mipira kwenye safari tulikuwa tunatumia mipira ya juu. Wale walikuwa wanatuini kila mpira. Sikumuelewa Dimita.
Ndio.
Lakini baada ya dakika 15 ndo Dimita mimi nilianza kumuelewa.
Ulimuelewa wapi Miraji?
Nilimuelewa hivi. Kumbe kwa nini dakika 15 tulicheza ovyo? Pressure ilianza kwa Nabi Kamara, pressure ilianza kwa Kante. Umeona, hawa ndio viungo ambao tulikuwa tunatarajia wasogee mbele ili wale waweze kukaa karibu. Kipindi wanavyopewa mipira wao tayari kwenye safari, lakini kwenye safari yao wasio kwenye umbali mrefu. Kumbe hao walikuwa chini sana ndani ya dakika 15.
Wawe karibu karibu.
Ndio maana walikuwa wanapiga sana kwenye mipira mirefu, ila wasitoke kwenye ule mfumo, kila mchezaji umpe mpira kwenye safari.
Ndio.
Kumbe ule mfumo unahitaji mkaribiane hivi karibu hapa na hapa, mtu umpe mpira kwenye safari, lakini ukiwa naye karibu.
Hapa na hapa.
Sasa kipindi cha kwanza sisi dakika 15 za mwanzo tulishindwa kucheza hivyo. Sasa wale kutokana wasitoke kwenye ile shepu, ndio maana alikuwa anapiga mipira mirefu.
Ndio.
Sasa Chagamba ndio maana tukacheza ovyo ndani ya dakika 15. Sasa baada ya kulikamata dimba wakina Nyuma Ema, Mona, Nabi Kamara na Kante kucheza vizuri ndani ya baada ya dakika 15. Sasa wanasogeza timu. Chagamba ule mfumo mimi ndo niliuelewa.
Hapo ndo kamuelewa kocha.
Hapo sasa mimi ndo nikamuelewa Dimita ya hapo upo tawi ile.
Bado haina coach, haina striker.
Hey! Mimi pale ndo nikamuelewa Dimita Chagamba. Angalia tulitengeneza nafasi ngapi? Baada ya dakika 15 Mpanzu anaenda kukosa goli. Yaani unaweza kusemaje Chagamba, ile nafasi ya wazi kwenye yale mashindano. Zilipigwa takriban pasi tatu. Na angalia mpira ulianzia wapi. Na angalia wale viungo wa chini walisogea ngapi pale kwenye boksi. Walisogea watu wawili juu pale.
Ndio.
Alisogea Kante, alisogea Maema. Na wale watatu wanakuwa ngapi?
Wanakuwa watano.
Watano. Na kwenye mashavu humu kuna watu wawili. Kuna Mligo, kuna Shomari Kapombe. Tupo wangapi?
Kuna saba sasa.
Tupo saba. Ndio ule mfumo unahitaji hao watu. Tukaweza kusogea. Mpanzu akaenda kufanya utulivu. Maana yake ule mpira alivyopewa mara ya kwanza alikuwa na uwezo kushuti moja kwa moja. Lakini kwa nini alifanya utulivu? Naweza huyu beki wa mbele mpira ukambabua akaingia tena ndani. Kwa upe unahitaji nini Chagamba?
Goli
Mimi Chagamba namheshimu sana yule anaopiga on target. Kwa sababu lolote kwenye on target linatokea.
linaweza likatokea.
Lakini Chagamba tunaenda kupiga off target. Umeona? Hiyo nafasi ya kwanza kwenye yale mashindano Chagamba, hiyo nafasi kubwa sana. Tukaenda kutengeneza nafasi ya pili.
Ndio.
Angalia nafasi ya pili tulivyoenda kutengeneza, tulikuwa na idadi ya watu wangapi? Nenda kamwangalie Kante, nenda kamwangalie Maema, walikuwa kwenye maeneo gani? Maana yake unaona kabisa ule mfumo uliendelea kukubali, walikuwepo kwenye maeneo sahihi. Mpira ukitokea pembeni wanaongeza idadi. Mpira ukitokea kati wanaongeza idadi.
Ndio.
Maana yake kwa mpinzani. Angalia lile goli la pili tulokosa, alienda kukosa Morris Abraham. Tulikuwa watu wangapi?
Ulosema kwamba hata mguu aliotumia pia haukuwa sahihi.
Chagamba. Yaani lile goli ukija kuangalia Morris Abraham, kosa la kwanza alilofanya kwanza kwenye matumizi ya mguu. Kwenye matumizi ya mguu Chagamba, ule mguu aliopiga, sawa unaweza kufunga, lakini kiuhakika zaidi sio kupigia mpira.
Kwa mpira ulipokuwepo ilikuwa lazima atoe nje.
Ya Chagamba. Angalia tunaenda kutengeneza nafasi ya pili. Inapigwa cross ya ndani, Budo anarudisha tena ndani. Mpira umekufa zaidi ya penati. Kaenda kufanya nini Morris Abraham?
Akatoa nje.
Mfumo ukakubali. Umeona Chagamba?
Ndio.
Tunaenda kutengeneza tena nafasi ya tatu kwenye mpira wa kutenga. Na ukiangalia Simba ya Fadlu, umeona, na Simba ya Dimita. Chagamba mwanzo wa msimu tupo vizuri sana kutumia nafasi mipira ya kutenga.
Mipira ya kutenga. Ndio.
Simba ya Fadlu iliyoanza na Simba ya Dimita aliochukua kijiti, tunatumia vizuri sana kwenye mipira ya kutenga. Umeona Chagamba? Kweli Chagamba tukaenda kutengeneza nafasi ya tatu, anaenda kupiga kichwa Deroki, Lucien Deroki anaenda kupiga free header. Anaenda kupiga free header, lakini ile ile anaenda kupiga free header, anaenda kupiga tena off target.
Ndio.
Nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 4.
Ya tatu hiyo Chagamba.
Ya tatu.
Nafasi ya tatu tunaenda tena kupoteza, na kwenda kupoteza tunaenda kupoteza tena off target. Hakuna on target hapo. Mfumo umekubali. Sijui unanielewa?
Maana hapo matumizi ya nafasi.
Hapo matumizi ya nafasi Chagamba tunaenda kunywa maji.
Ndio. Ndio.
Tunaenda kunywa maji.
Kunywa maji.
Na kipindiko Chagamba, ingawa tunatengeneza nafasi, lakini angalia Petro jinsi alivyokuwa yeye anacheza. Angalia jinsi alivyokuwa Petro anacheza.
Alivyokuwa anacheza. Walikuwa wanachezaje?
Anaona kabisa staili anayocheza Simba, kama nitaendelea kubaki nyuma zaidi, huyu anaweza kunipiga hata goli 5. Cha kufanya mimi niifungue timu. Na mimi naifungua timu wapi? Simba na watu watatu mbele. Anategemea kwenye watu watatu asogeze tena watu wanne.
Watu wanne.
Manake amsogeze Shomari Kapombe, amsogeze Mligo, amsogeze Kante, amsogeze Maema. Umeona? Sasa kishasogeza watu hawa, je, kuna gap la size gani ambalo mimi naweza kulitumia? Gap lilokuwepo mimi kulitumia, Simba wanapopoteza mpira ni wepesi sana kurudi kati, mimi nitumie pembeni. Ndio maana Petro alikuwa vizuri sana kutokea pembeni.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hawakutuheshimu pale unao wanapomiliki mpira, wanatokea pembeni. Njoo nije, njoo nije. Nao walitengeneza nafasi takriban mbili kipindi cha kwanza.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Nafasi ya kwanza waliotengeneza ni uwezo wa Yakubu. Umeona? Alienda kupiga block iliyokuwa mzuri. Nafasi ya pili wenyewe walishindwa kufanya utulivu.
Walishindwa kuitumia tu.
Walienda kupiga off target, maana yake wao wana tatu, sisi tuna tatu, wao wana mbili. Unaona kabisa ni mechi aina gani. Chagamba tukarudi kipindi cha pili. Ule ule mfumo ambao sasa hivi watu wanamkana Dimita kocha, ukaenda kutengeneza nafasi ya nne ya Mpanzu.
Kocha. Wazi kapiga chenga mpaka kipa.
Chagamba, yani wewe Champions League unahitaji dakika 90 zote utengeneze nafasi. Chagamba wewe.
Ile ya Mpanzu ilisimamisha uwanja ile.
Hauchezi na mara moja FC pale.
Wale ni Petro.
Wale ni Petro, ile ni Champions League. Chagamba kwenye nafasi nne ni nyingi sana kwenye mashindano ya Champions League. Maana yake Chagamba, kama tungeweza kutumia nafasi hata moja, haiza kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, wewe unatarajia Chagamba Simba angepata utulivu kiasi gani?
Mechi ingebadilika.
Maana yake Petro tungewatoa kwanza kwenye shepu yao. Lazima wangebadilisha mfumo. Tusharuhusu goli. Umeona? Kama tusharuhusu goli tucheze staili ya aina gani? Alafu sasa sisi tungepata utulivu wa kutosha. Hata Dimita angepata naye utulivu wa kutosha. Chagamba, ile ni Champions League. Hauwezi ukaumiliki mchezo ndani ya dakika 90.
Haiwezekani
Sio kila sabu kwenye Champions League inaweza kukulipa. Sio kweli. Champions League inaweza kukulipa ndani ya dakika 15 tu
upate matokeo.
ukafanya matumizi mazuri ya nafasi, mechi ikaisha.
Lakini sasa Miraji, hapa kuna jambo moja la kwanza kabisa. Kwa namna ambavyo mnamzungumzia Elie Mpanzu na kile anachokionyesha uwanjani vinaonekana ni vitu viwili tofauti, uwezo wa mchezaji na namna anavyozungumzwa.
Ndio. Unajua Chagamba, sisi mashabiki wa Simba shida yetu ni moja. Tushaingia kwenye mfumo wa Yanga. Sisi tabia yetu kwenye ukweli tunaongea ukweli. Lakini sasa hivi ishafika hatua sasa tunakataa ukweli. Na mtu yote ambaye anaongea ukweli ndani ya dakika 90, tafsiri inayokuja unaichafua brand ya Simba. Unaichafua brand ya timu, unaichafua brand ya Simba. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mpanzu kukosa yale magoli hujamfuatilia Chagamba.
Unamaanisha nini Miraji?
Kaanza kwenye ligi, nenda kairudia mechi ya JKT.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Nenda kairudie mechi ya JKT.
Mechi ya JKT.
Chagamba, ukubwa tunaompa Mpanzu hautumii.
Yaani yeye hautumii.
Hautumii. Mchezaji yote mkubwa anaamua mechi ndogo, anaamua mechi kubwa. Mpanzu kashindwa kuamua mechi na JKT. Kipindiko Chagamba sisi tuna pressure ile mechi. Mpanzu kapata nafasi yeye na kipa kipindiko moja moja. Mpanzu alikuwa anaenda kuizika ile mechi. Kaenda kufanya nini?
Alipiga nje.
Alipiga on target.
Hapana.
Sasa unastuka nini kupiga off target Benjamin Mkapa? Kama kashindwa kwenye udogo ataweza kwenye ukubwa?
Kwa Miraji tukubaliane ya kwamba uwezo jina mnalompa Mpanzu.
Chagamba, tabia inaanza chini.
Ndio.
Morris Abraham uliomuona jana ndio yule yule wa JKT.
Ni kweli?
Sijui unanielewa? The Rock uliomuona jana ndio yule yule wa JKT.
Kweli kabisa.
Sijui unanielewa Chagamba? Wapo wachezaji Chagamba Simba hawakupi kwenye mechi ndogo, hawakupi kwenye mechi kubwa. Ila tunakuja kuwaona kutokana na pressure mechi kubwa. Alafu wewe unataka kuushika mchezo kwenye mechi kubwa ndani ya dakika 90. Chagamba, ile Champions League dakika 5 zinakutosha kumaliza mchezo. Unaenda kumnyoshea Dimita kidole
Kwamba mifumo yake haiko sawa.
bila kuanza kuwaonyeshea wachezaji, kwa sababu kabla ya sabu zimepatikana nafasi nne. Nafasi nne na sabu ipi bora?
Baada ya sababu ndo timu ikafa kabisa.
Nafasi nne na sabu ipi bora?
Bora nafasi nne.
Chagamba, tunacheza mchezo na Wydad Casablanca.
Takriban misimu miwili iliyopita Benjamin Mkapa, tunahitaji mchezo mona tumalize kwa wastani wa magoli mawili au matatu, na bila tulimaliza mchezo ndani ya dakika ngapi?
Na bila kuruhusu 15 za kwanza
Ndani ya dakika 15 mchezo uliisha.
mkabaki mnacheza tu 15.
Ndani ya dakika 15 mchezo uliisha. Mona dakika 75 zote tukucheza vizuri, lakini ndani ya dakika 15 mchezo ulifanya nini? Simba imecheza vizuri mpaka dakika 70. Unamlaumu Dimita wapi?
Lakini Miraji, tukimaliza hapa hapa kwa Mpanzu, Miraji, huu umekuwa mwendelezo, kwa maana yake ni kwamba hatakiwi kuimbwa kwa ukubwa ule
Eh? Nani?
Mpanzu.
Mpanzu? Chagamba, kuimbwa ubora wako wewe wenyewe unaongea. Mimi nakutolea mfano mdogo. Chagamba, hakuna mshabiki wa Simba anauelewa mpira wa ndani huu. Yaani mshabiki wote wa Simba ambaye anauelewa mpira wa ndani anapenda kuisifia Yanga. Lakini shida ya Yanga inajisifia yenyewe, yeye iko peki. Mimi nakutolea mfano mdogo. Umemwona injinia? Injinia ni kiongozi ambaye hapendi kusemwa. Lakini injinia ndio kiongozi ambaye anaweza kurekebisha makosa yake kwa muda mfupi.
Yaani hapendi kusemwa.
Injinia hapendi kusemwa, lakini ni kiongozi ambaye akijijua hapa nimefanya kosa, hata kama wewe hujamsema, anaenda kujirekebisha kwa muda mfupi sana. Nikikwambia Chagamba, Yanga walifanya kikao na wakaelewa kwa nini wanaondoka Benjamin Mkapa. Yanga wakumkimbia Simba. Yale ni moja ya makosa waliofanya kwenye usajili na upande wa makocha. Hii timu inahitaji kukaa karibu sana na baraka za wazee, kwenda kuficha makosa yetu tuliokosea kwenye dirisha kubwa. Umeona? Unaweza ukaisema Yanga inacheza vibaya, lakini kwenye mchezo wa mpira anayecheza vizuri ni yupi?
Aliyeshinda mechi.
Aliyeshinda? Sasa huyo ndo injinia. Hapendi kusemwa, lakini anapenda kurekebisha makosa yake kwa muda mfupi. Viongozi wa Simba hawana pressure ya kusemwa, lakini hawawezi kurekebisha makosa yao hata kwa muda mrefu.
Ngoja ngoja ngoja. Hebu nirekebishe hili la.
Viongozi wa Simba yani kwenye swala la kusemwa wala pressure wao sawa, yani pressure hiyo wala wao hawastuki.
Wao sawa. Ila kujirekebisha.
Mara moja ongea, tukana, lakini kwenye swala la kujirekebisha hata kwa muda mrefu wao hawawezi.
Kwa nini Miraji umeutumia huu msemo?
Chagamba, umeiona ile mechi? Mimi nashangaa sana. Yaani anaenda kulalamikiwa Dimita kwenye sabu. Anaenda kulalamikiwa Dimita, umeona? Kwa nini ya kwanza na striker?
Kwenye mfumo
Yaani sisi tunaamini mfungaji ni Soa. Wakati tuliamini, umeona? Na tulikubaliana hii Simba ya Dimita yoyote anafunga. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye mechi mbili tulizocheza, Chagamba striker kafunga goli moja kwenye magoli matano.
dhidi ya JKT.
Haya mashindano ya Champions League.
Haya ya Champions League.
Mechi ya kwanza tunacheza na Gaborone. Tunashinda goli moja kwao. Goli kafunga nani?
Ndio. Kwa maana yake ni kwamba ndio.
Maana yake kafunga kiungo. Haya, tunaenda kushinda kwenye mchezo wa pili. Tunakuja hapa tena goli anafunga kiungo, ile suluhu ya 1-1.
Ndio.
Anaenda kufunga Jean Charles Ahoua. Huyo ni kiungo. Tunakwenda tena kwenye mchezo raundi ya pili. Raundi ya pili tumeenda kufunga goli tatu. Kwenye goli tatu Steka kafunga goli moja. Mawili yote kafunga kiungo, kafunga beki. Umeona, maana yake kwenye magoli matano Steka kafunga goli Kwa hiyo tumekubaliana hii Simba ina uwezo wa kufunga beki, kiungo na striker.
Moja.
Sasa
Yoyote.
kwa nini tunashindwa kumlaumu Mpanzu?
Asipoanza straight. Lakini sasa lakini Miraji, kuna lingine tulizungumze.
Alafu tunamkimbilia Dimita?
Yupo kocha duniani anayependa kucheza bila striker ama ma striker yenu pia wana shida?
Chagamba, inategemea na mpinzani unaokutana naye. Inategemea na mpinzani unaokutana naye.
Na mpinzani.
Cha kwanza, unajua kwa nini mimi namlaumu mechi na Nsingizini? Hatukutengeneza nafasi. Simlaumu kwa nini hajaanza na Soa. Kwa sababu tushakubaliana hii Simba anafunga yoyote. Umeona? Hii mechi ya jana tumetengeneza nafasi.
Ndio.
Hivyo kwa ukubwa wa Mpanzu unataka amue mechi gani? Hivyo nikuulize, Mpanzu anataka kuamua mechi gani?
Ya JKT.
Na JKT anashindwa kuamua. Haya, twende katuamulie na Petro. Anashindwa kuamua.
Ameshindwa.
Sasa anaamua mechi gani?
Arudi.
Chagamba bwana wewe.
Lakini Miraji, kuna lingine tulizungumza, wapo wanaosema kwamba tatizo pia la Simba ni kipa ambaye mnaye kwa sasa, ukiachana na yule namba moja ambaye yuko majeraha. Yakubu amekuwa ni golikipa ambaye hata kuanzisha mashambulizi hayuko vizuri. Hilo nao likoje?
Ni kweli Chagamba. Unajua Chagamba, ile michezo inahitaji kuwa makini kila eneo. Ukiangalia ule mpira ulivyopigwa, lile goli ambalo tuliofungwa sisi na Petro, shida ilianza kwanza kwa Mligo. Mligo kweli kachezwa follow ya wazi, lakini ndo tunakuja pale pale Chagamba. Chagamba, hii ni Afrika.
Ndio.
Unatakiwa ujiulize.
Umeona? Kwa nini CAF kwenye group stage hawafungi vali? Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna nafasi unaachiwa kama wewe umeona mwenyeji wa mchezo.
Jibebeni wenyewe. Jibebe. Ndio.
Sijui unanielewa? Hii mechi kabla sijaja kwenye ile goli, nakuja hapo hapo kwenye swali lako, nakuja.
Ndio. Ehe.
Siwezi kusahau kwenye swali lako.
Sawa.
Hii mechi ukiangalia shida ya kwanza imeanza kwetu sisi mashabiki.
Kivipi? Kivipi?
Chagamba, mechi na Zingizini tulikuwa wengi kuliko mchezo wa jana wa Petro.
Uwanjani.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Shida ilianza kwetu sisi.
Ehe.
Maana yake sisi vile vile tukucheza pati yetu vizuri.
Amkutimiza majukumu.
Yeah! Tunatakiwa sisi wenyewe vile vile tujiangalie. Kosa la pili kwa upande wa viongozi, pati yao kucheza vizuri.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mazoea na kujazana tu pale juu pale. Mazoea na kujazana pale juu tu.
Ehe.
Chagamba. Yaani ikivutwa mechi ya Yanga, ikivutwa kamera pale juu, hakuna mtu yoyote anaonyeshwa zaidi ya Arafati na injinia.
Wawili tu.
Achana na hao viumbe. Hawapendi pressure kusemwa. Hiyo yani unajua Chagamba, kila binadamu ana tabia yake.
Ndio.
Kuna mwingine kweli hapendi kabisa pressure ya kusemwa, lakini anajijua kama mimi hapa nimekosea, ndio injinia na ndio Arafati, hawapendi kusemwa. Lakini Chagamba makosa yao anayajua na anaenda kurekebisha kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini angalia si viongozi wetu, uzoefu, kila uzoefu wanao pale. Yaani viongozi wa Simba wana uzoefu wa ligi NBC, wana uzoefu wa CRDB, wana uzoefu wa mashindano ya Champions League, wana uzoefu wa shirikisho, lakini wanaishi kwenye mazoea.
Mazoea.
Yeah.
Kivipi Miraji?
Chagamba, mechi ilikuwa haina maandalizi nje ya uwanja.
Haikuwa na ubaya ubwela.
Sisi tulidili na kundi la Yanga wakina mara moja, kipindi tunawakumbusha Petro, unaichafua brand ya timu na mara moja hujui mpira na wewe muoga kwa Mkapa toki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, kama kila mtu atatimiza majukumu yake, mimi na imani Petro anakufa. Lakini kama kuna sehemu moja majukumu yatakuwa chini, Petro anatoka pale na tutashangazwa pale Benjamin Mkapa. Tulishangazwa, tujashangazwa?
Mmeshangazwa na mmelalamika kweli.
Hilo kosa la pili, viongozi wa kucheza pati yao.
Pati ipi Miraji, watu wanakusikiliza hapa.
Chagamba bwana wewe, wewe shida yako wewe Chagamba, wewe unataka ulete chakula nyuma ya nondo. Na mimi nakwambia Chagamba, kwangu mimi huu ndo muda mwafaka sasa kupunguza kidogo mapenzi na chama langu.
Kwa nini?
Sasa Chagamba, kama watu hawakuhurumii,
Huruma na wewe hawana.
sasa wewe unataka nani akuhurumie? Jihurumie mwenyewe.
Mwenyewe. Punguza mwenyewe.
Kama watu hawakuhurumii, hawana presha kusemwa na hawana presha kujifunza. Wao wanaishi kwenye mazoea tu.
Hawarekebishiki.
Sasa unatakiwa sometime ujihurumie mwenyewe. Nilipunguza mapenzi kwa United, sasa hivi naishi fresh. Hata sielewi United kama kacheza au hajacheza. Sasa huu ndio muda mwafaka sasa.
Hajacheza.
Kwa sababu gani? Mbele naona hatari kubwa kuliko iliyotokea jana Benjamin Mkapa.
Ngoja ngoja Miraji. Yaani kwamba mbele kubaya kuliko huko nyuma.
Mbele kuna hatari kubwa kuliko iliyotokea jana Benjamin Mkapa.
Hatari ipi Miraji?
Wewe huwezi ukanielewa. Mimi naelekwaga mwisho.
Baada ya kufika huko mbele kwenyewe.
Sasa ile hatari kubwa naiona mbele. Kama nitaendelea kuwa na mapenzi haya, Chagamba, unaweza kuja kuniletea chakula nyuma ya nondo. Unaweza kuniletea chakula nyuma ya nondo.
Ah.
Hey! Ukaitangazia familia, jamani, mara moja tu, moja mbili tatu.
Na iko ndani.
Hey! Tukasumbua wakubwa, wakubwa. Mara zamana, mara hivi. Sijui unaelewa. Sasa kutokana usiletee chakula nyuma ya nondo, huu ndo muda mwafaka sasa kwenye moyo wangu kupunguza mapenzi kidogo. Umeona, mbele ya Simba yangu, kwa sababu mbele naiona kuna hatari kubwa sana. Alafu sioni viongozi wangu na ile hatari wanaijua, lakini wala sioni viongozi wangu kupambana na ile hatari.
Ah. Kwa Miraji, mtu malizie pale kwa ile faulu ya Mligo sasa.
Tunakuja sasa kwa Yakubu.
Ehe.
Umeona ile tatizo la kwanza limetokea kwa Mligo, lile tatizo la viongozi lile.
Ndio. Lile tatizo la vyo. Lile ni tatizo lao waliokuwa juu ya jukwaa.
Lile tatizo la viongozi. Waliokuwa pale juu ya jukwaa. Sijui unanielewa?
Kwamba faulu imetokea,
Lile tatizo la viongozi.
asuimalizie tu.
Unajua wewe unapenda sana kuuwasha moto. Chagamba moto wake utashinda kuuzima.
Sawa, wataenda kuangalia wenyewe.
Sijui unanielewa?
Tatizo lilofuata.
Ya.
Chuma zikapigwa kama pasi tatu pale kati. Umeona, lakini ukija kuangalia kipindi anasogea Petro, sisi nyuma tupo watu sita, wao wapo watu watatu.
Ikatembezwa
Inaenda kupigwa pasi moja ndani, mmoja anabaki nyuma, wapo watu wawili. Watu wanaomba chumba, wanabaki tena wawili, mtu anasogea. Ule mpira ulivyopigwa Chagamba, ni kweli Lucien Deloki ulimgonga. Lakini Chagamba, angalia ule umbali uliomgonga ule mpira, alafu angalia ule mpira ulivyosogea, alafu kamwangalia Yakubu, alafu nenda kalirudie goli la Taifa Stars tuliocheza juzi kati tuliofungwa.
Dhidi ya Kuwait.
Angalia yale magoli. Nahisi kama so Kuwait. Kuna timu tulicheza nayo Irani, tulifungwa goli kama lile.
Irani wale. Ndio.
Yakubu ni mzito sana. Yakubu ni mzito sana Chagamba.
Ni mzito.
Lile goli naye vile vile analawama. Ule mpira umbali uliokuwepo, Yakubu akushindwa kwenye kurudia. Ile Pinipini kama la Diala umfungi lile goli. Pinipini kama la Diala Aishi Manula umfungi lile goli. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba.
Kwa ule umbali toka mpira unageuza eneo.
Kwa ule umbali tunakubali kweli Lucien Deloki umemgonga.
Ndio ukabadilisha
Kipindi kashaenda. Lakini angalia ule umbali.
ndio
Angalia ule umbali mpira, afu angalia nenda kakague sura yake
nani?
Yakubu. Yaani ile sura ulitakiwa uanze kuruka mwili afu sura ndio ifate. Kwa sababu kitendo cha kufanya hivi watu kio ushalijua kwenye mafundisho ya ukipa. Yaani kitendo cha kufanya hivi, unajua shingo na kuruka, shingo inachukua muda mwingi kuliko kwenye kuruka kwenye mafundisho ya ukipa.
Lakini Miraji hapa anaitakiwa.
Yaani shingo inachukua muda mwingi, yaani kitendo cha kufanya hivi alafu ndo uruke, ushafanya vitendo viwili ushakosa. Yaani unatakiwa uende tu, mpira kauona, anahusika na goli lile.
Lakini Miraji yeye ama turudi kwa kocha wake, kocha wa kipa huku sasa. Tunataka tudili na mchezaji au kocha wa kipa sasa?
Chagamba, mimi sijui ubora wa huyu kocha wetu kwa sababu sikumfuatilia. Sijui unanielewa?
Ndio. Mfuatilie.
Sikumfuatilia. Lakini vile vile Yakubu mwenyewe ukimkagua bado ana makosa mengi sana.
Bado.
Na atakuja kutugharimu mno Chagamba.
Hiyo ndo moja kati ya hatari inayokuja mbele.
Chagamba, mbele kuna hatari kuliko ile ya Benjamin Mkapa. Sijui unanielewa?
Inayokuja.
Nachokiongea Chagamba nipo serious. Ni muda sasa hivi rasmi mimi kupunguza mapenzi. Umeona?
Ndio.
Ni muda rasmi sasa mimi kupunguza mapenzi kwa Simba yangu.
Ili at least maumivu yapungue.
Kama ilivyokuwa kwa United.
Hajacheza United bado, lakini hajacheza bado.
United?
Weekend hii?
Mimi hata sijui. Hata sijui.
Hujui?
Timu ina falsafa ya timu ndogo? Hapana.
Lakini Miraji, mimi nataka tumalize.
Hapana. Siwezi kulihama chama langu. Siwezi kuhama United, siwezi kuhama Simba. Ila nitapunguza kidogo mapenzi.
Na kinachosababisha upunguze ni kwamba hatari unayoiona wewe kuna watu hawaioni.
Kinachosababisha mimi nipunguze hatari nayoiona mimi, viongozi wameiona. Umeona? Lakini ni watu ambao wakupuuza. Sijui unanielewa, ni watu ambao wanaishi kwenye mazoea. Sasa kama watu wakupuuza wanaishi kwenye mazoea, nani anaumia?
Mashabiki.
Sasa kama wao hawakuhurumii, nani anatakiwa ajihurumie? Si wewe mwenyewe unatakiwa ujihurumie.
Wewe mwenyewe.
Chagamba, nakwambia kitu kimoja Chagamba. Kwa dunia sasa na kwa vijana sisi wa sasa, hakuna kitu chochote kinachotuumiza zaidi ya mpira.
Ndio. Kwa dunia sasa na vijana wa sasa.
Na vijana wa sasa. Mimi nakwambia Chagamba, mapenzi ya mpira umeona yana hisia tofauti, yana furaha ya kipekee, yana huzuni ya kipekee. Umeona mzee mara moja, umeona anapopata tatizo utasimama kama mzee. Umeona? Utasimama kama mzee na wewe utasimama kama kijana.
Kama mzee.
Umeona? Lakini kwenye ule uhalisia, umeona? Ule uhalisia kabisa, uhalisia wa kuumia. Mpira ndio utakuumiza sana. Kwa sababu wewe mzee mara moja utampeleka hospitali, umeona, utaipigia simu familia, umeona? Bwana Mikidadi Omari Mikidadi, fanya unyama, mzee yupo kitandani, atatimiza majukumu yake. Lakini hapo hapo utaenda kazini.
Mambo yataendelea.
Umeona? Lakini matokeo ya mpira leo hii kuna watu hawajaamka vitandani.
Kuna watu mpaka muda huu.
Kuna watu hawajaamka vitandani leo hii.
Wala walikuwa wanabeba jana.
Umeona? Na kazini washaambiwa mabosi wao wanaumwa. Sijui unanielewa? Washaambiwa mabosi wao visingizio kibao vinapatikana.
Visingizio vimepatikana. Mimi na ya mpira.
Hayo ndio mapenzi ya mpira. Yaani tunatimiza majukumu kwa wazee wetu, si ndio? Lakini unakuta na majukumu yetu mengine tunaendelea nayo. Tunasema maisha acha yaendelee. Lakini kwenye mpira tunashindwa kusema maisha acha yaendelee. Leo hii kuna watu hapo vitandani. Chagamba, mimi siwezi kumlaumu Dimita.
Siwezi kumlaumu Dimitra.
Kumlaumu Dimitra.
Mashindano ya Champions League hauwezi ukatengeza nafasi mpaka dakika 90. Nenda karudi nyuma. Karudi nyuma, nenda rudi nyuma. Sijui unanielewa? National Ali kwa ukubwa wake wote unaomjua wewe.
Ndio.
Kacheza na Simba, katengeza nafasi ndani ya dakika 5 kaenda kufunga basi.
Moja. Mechi kaishia hapo.
Kacheza takriban dakika 90 mzima kwa sababu ukeka 5 za nyongeza na ukeka na zile 85. Umeona? Toa 5 zinabaki 90. Sijui unanielewa? Akuruhusu goli. Sisi dakika 15 zilitosha. Nafasi 4 zilitosha kutumia hata moja au mbili. Mechi ingebadilika Chagamba.
Ndio.
Na ukitaka kuamini mechi ilivyobadilika, angalia sisi baada ya kufanya sabu. Na wao walienda kufanya sabu, inawezekana. Makocha wakubwa wanaojua hatari ya ule mfumo. Ndio maana baada ya kuwatoa sisi wale watu, yule kocha alichokifanya yeye kwenda kuongeza kiungo mshambuliaji na kwenda kuongeza striker ambaye sisi hatuifahamu tabia yake ya ushambuliaji. Yule wa mwanzo tulimkaba, tulijua tabia yake, tukaenda kuongezwa mtu ambaye tabia yake hatujui, mgeni.
Ndio. Ndio. Mgeni.
Kaona inawezekana. Simba washatoka kwenye shepu. Washatoka, hawana tena hatari kati wala hawana hatari kwenye swala la kushambulia.
Kwenye shape.
Ndio maana kuna kiungo mimi namuona anaandikwa andikwa tu. Unaenda kumwandikwa andikwa kwenye umiliki wa mpira. Nenda kaangalia kipindi Simba anatengeneza nafasi, huyo kiungo wao alifanya nini?
Yupi?
Si kuna wachambuzi hapa wa shamba tu wanaenda kuandika vitu hata wanashindwa kuelezea Simba wapi ilifeli.
Kwamba kuna
Simba wapi ilifaulu. Simba si tumefeli kwenye kutumia nafasi. Lakini tulifaulu kwenye kutengeneza nafasi. Kwenye kutengeneza hiyo nafasi huyo kiungo wao hakuwepo.
Alikuwepo. Kwa hiyo unamaanisha ni kiungo wa Petro.
Sasa yani wachambuzi wa kibongo wanafiki wewe. Yani wanafiki sana. Yani leo hii watu wameenda kuamka Dimitra toka jana, kila mshabiki Dimitra. Kabla hajafanya hizo sabu. Tulielewana Simba ya Dimitra, Simba ya Fadlu, yoyote anayekufunga. Na tuliona kwenye magoli 5 striker kafunga moja. Umeona kwenye Champions League viungo na mabeki wamefunga magoli 4. Leo hii Mpanzu anakosa magoli, watu wanakwambia Soa alikuwepo wapi? Huyo Mpanzu tumemlea sisi wenyewe. Na kipindi kina mara moja tunaongea ukweli, tulikuwa tunaambiwa tunaichafua brand ya Simba. Wakae kimya. Wakae kimya.
Ngoja Miraji. Mmemleaje Mpanzu?
Tumeshinda kumkumbusha majukumu yake mbele ya JKT. Sasa Chagamba, tabia si inaanza chini. Leo hii kuna watu wengine wanafika mbali, oh Mpanzu roho yake ipo Yanga, mwili ndio upo Simba. Mbona na JKT watu wakuongea hivyo? Ndio maana nakwambia Chagamba, sometime matokeo yanaenda kuficha maovu yote. Lakini
Yanakuwa yazungumzwi.
sisi pale pale kwenye matokeo tulikuwa tunaongea ukweli.
Ndio.
Mchezaji fulani anazingua, lakini mara moja wewe uliziki na matokeo, wewe mara moja wewe unaichafua brand ya Simba.
Mkaonekana mridhiki na matokeo.
Sasa wao leo wakae kimya.
Waiache.
Dimitra ipo sawa. Champions League hauwezi ukashambulia ndani ya dakika 90. Huwezi ukatengeza nafasi kila muda. Nafasi chache zinakutosha kumaliza mechi. Zile nafasi ya jana tulizokosa, ule zaidi ya uchizi ule kwenye yale mashindano.
Ule zaidi ya uchizi.
Zaidi ya uchizi ule.
Kwamba 1 2 3 4.
Alafu kwa nafasi zile, yani nafasi 4 zote unashindwa kupiga on target.
Ile ya wazi. Ile alopiga mpaka chenga kipa ile sasa ile.
Chagamba, angalia kina Wilson Nangu, angalia kina Deroki, angalia kina Kante, wakina Nabi Kamara, kila kitu wamefanya. Alafu mbele watoto wadogo tu wanatunga tunga shanga kule. Shamba tu. Alafu kwa kocha, mimi ningekuwa Dimitra ningeanza na wale wale mashabiki wa Simba pale pale.
Wanamzomea.
Ningewaletea uchizi pale pale uwanjani. Washamba mpira unauelewa huo?
Sasa fungiwa.
Angalia Yanga. Yanga katengeza nafasi ngapi? Ya kwanza on target.
Kipa akacheza.
Ya kwanza on target ya Dube. Sio kila goli unajua shuti tu. Ya Dube on target. Uwezo wa kipa tunamsifu kipa. Nafasi ya pili ya Yanga tena uwezo wa kipa Max Nzengeli kichwa.
Kichwa kile.
Haya tatu.
Goli. Zikawa zimeishi hapa.
Mechi imeisha hiyo. Haya, unaenda kulaumu Yanga goli offside wewe. Ndio maana ikuwekwa fari, jiongeze.
Kwamba jibebeni.
Mjinga wewe. Eto lile goli halali offside wewe. Ndio maana msingi ukuweka fari.
Kaliweke
Wewe vipi baba? Upo nyumbani hapo unacheza halafu refa anafanya hivyo umekaa juu tu. Unatupungia mkono pati yako umecheza.
kwamba upo juu.
Mimi nakwambiaje? Nakwambia kitu kimoja Chagamba. Injinia hapendi pressure kusemwa, lakini ndo kiongozi ambaye analijua tatizo lake mapema na kulirekebisha. Ya kutokana na tabia ya binadamu tu.
Tunamalizaje Miraji?
Kuna watu wengine wanapenda kusemwa na wanarekebisha matatizo yao. Sijui unanielewa? Ni tabia yake tu, lakini ni kiongozi ambaye mimi nampa hongera.
Kajua kabisa mimi wapi nimebugi, naichukua timu naipeleka sehemu fulani. Eti unakaa kabisa Yanga wamebebwa. Wewe mjinga nini wewe? Yanga wamebebwa?
Kaliwekewe goli.
Kumfunga FAR Rabat sio kama unacheza wewe kwa peto nafasi nne unashinda kutumia.
Tumia kwanza ya kwako.
FAR Rabat kila nafasi piga on target. FAR Rabat tunatakiwa utulivu wa ubaya ubwela zaidi ya ubaya ubwela. Wewe mtu anavuka maji alafu unataka fair tu. Wewe vipi wewe? Afrika ina fair hii?
Tena group stage.
Hii Afrika ina fair hii?
Hata VAR ingekuwepo.
Hii ina fair? Afrika hii? Chagamba vipi wewe? Hii Afrika ina fair? Kamuulize Yanga South Africa, si unahitaji fair? Ha, kamuulize Yanga South Africa.
Waliedit goli.
Hizi vali zinatolewa kwa sababu wakubwa waoneshe ukubwa wao.
Ndio.
Sasa wewe unakutana na mkubwa mwenzako unaona kama unacheza na Kagera Sugar. Wakae kimya. Kwa mtu yeyote anayemgusa Dimita anaanza na mimi. Anaanza na mimi. Wewe Champions League unataka nafasi ngapi?
10.
Ya kazi yake kashamaliza. Yeye amfundishe Mpanzu kufunga.
Miraji. Golikipa hayuko golini. Ila ile nao dharau anapiga mwamba baada ya goli. Kweli?
Mwamba off target bwana wewe. Kwani kugonga mwamba ndio ubora?
Yaani zile dharau.
Ukigonga mwamba ni off target Chagamba, so on target.
Goli ni kubwa kuliko hata ile ule mwamba, lakini akagonga mwamba.
Ha! Wewe Chagamba vipi wewe?
Miraji.
Lawama za kwanza ziende kwa wachezaji wa Simba. Benchi la ufundi liachwe kama lilivyo.
Miraji tumalize.
Lawama hizi wachezaji, sisi mashabiki, viongozi wa Simba ndio wanastahili lawama.
Ni tatu.
Benchi la ufundi hamna kuguswa hata mtu mmoja. Kwenye swala la Yakubu, mimi sijui ubora wa kocha wa makipa wa Simba, lakini Yakubu anahusika kwenye lile goli, ndio mmoja mchezaji. Wachezaji wa Simba ndio wanastahili lawama, na viongozi na sisi mashabiki. Mchezo wa pressure ile pale tumeenda sijui watu 15,000.